Qarya kitongoji, na mama kitongoji ni Makka, Ummul Qura. Ndio Qur'an neno litundhira ummul qura wa man hawlaha. Kwa nini Makka mkula Ummul Qura? Kwa mapimo na upelelezaji wa wataalamu wa handasa wamenena kuwa Makka ndio katikati ya dunia handasian, sio jiografia. Jiografia utaona Makka iko wapi, iko khati 23, iko khati 40, iko, lakini handasia ndio katikati ya Makka. Na ilikuwa sawa khati ya kwanza duniani iwekwe Makka badala kwenda kwa Greenwich. Greenwich wenyewe wameweka ni siasa za wazungu wapate kuijenga Ulaya yao, lakini Greenwich haikutukuana mpaka ile khati ya al-khat al-alami ya ambayo kama ni mudhadi ya Greenwich imekuwa iko katikati ya bahari, kisha imepoteza, imekuwa haiwezi kwenda sawa mpaka wakati mwingine ingie kupeteka, kisha irudi shikane tena. Kuna khati ambayo kama ni mukabili wa Greenwich, hapo ndio ibadilikapo siku hapo. Hapa Malindi yaweza kuwa ni Jumapili, Mambrui ni Jumatatu, saa zile zile, saa 6 kwa saa 6, saa 5 kwa saa 5, lakini kule Jumapili, huku sio Jumatatu. Khati kama angalia kwa Maka zangaltukwana khati zote, wameweka Greenwich na kwa pigania Faransa litaweka kwake, Mtaliano itaweka kwake, Misri alikuwa ameweka Aswani naye khati, lakini Mngereza kwa nguvu na nini akaweka Greenwich, akaweka na zipimo za hali ya juu kabisa, marasid ambazo kwamba hakuna katika ulimwengu. Ile marasidi nyingine kile kioo chake tu upana wake ni futi mzima, kioo, unene wa kioo ni futi mzima. Zile mikroskopi zao, teleskopu zao ni ajabu, na kulipa mishahara watu wakubwa mikubwa mikubwa kuzitunga vitu kama hizo. Wameweka saa yao ya Big Ben ambao ndio saa kubwa katika ulimwengu na ndio saa madhubuti katika ulimwengu. Saa kama ile katika nyaka hukwambia katika mwaka mzima hutupa thani ya moya tu, na watakufanyia dawa sio dakika, thania. Na ni saa kubwa ile akrabu yake, ukitaka weza kulala yulake yule la akrabu. Na hii ndio ajabu ya wazungu. Wazungu wakitaka yambo hutaka kweli, na wakenda mbio hata ukaona ajabu. Lakini sisi hata lile letu hatulitaki tena. Sisi wani tukidanganyana, kila kitu chao utaona miujiza. Kule London wameweka London Eye, ainu London, ito la London. Ukipanda hiyo utaiona London mzima. Utapanda kama bembe hapa chini, utazungushwa taratibu taratibu bila kuhisi, utaiona London mzima yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Pia katika maendeleo yao